Mbele yenu ni shabiki wa Young African Dosa. Dosa, tetesi chini nasema kwamba Yanga mnaongoza kubebwa msimu huu. Ni kweli Yanga mnabebwa?
Hey, mbona tuulizane hata hali ndugu yangu?
Hapa kwanza hali za baadaye, tupe kwanza mambo.
Tuulizane kwanza hali. Tuulizane hali bwana, mambo vipi? Mzima, unaendeleaje?
Mpaka tunazungumza wewe mzima Dosa.
Eti eh?
Eh.
Okay, twende mbele, niambie.
Yanga kweli mnabebwa?
Kubebwa kwa namna gani?
Katika uwanja nyewe muone dakika 90 magoli yenu sio halali mengi. Vitu kama hivyo vinatokea.
Huko ndo kubebwa.
Eh.
Sasa anatubeba nani? Wachezaji, refari? Weka wazi swali lako. Nani anatubeba?
Marefari.
Marefari. I say, sasa unataka kunipigisha shoti. Sasa unataka kunipigisha shoti. Okay. Isiwe kesi. Nchi hii Simba, Yanga, Azam 30% wananufaika na maamuzi ya refari.
Mama yao ni Young Africans.
30% Simba, Yanga pamoja na Azam wananufaika na nani? Na refari. Kwa hiyo ukisema Yanga anabebwa, Simba pia ukubali anafanyaje? Anabebwa.
Ni kweli.
Ukisema Simba anabebwa, lazima ukubali Azam naye anafanyaje? Anabebwa. Ndio maana nikasema 30% marefari wa nchi hii ndio wanaonufaisha hivi vilabu vya Yanga, Simba pamoja na Azam.
Lakini Yanga kama imezidi kupitiliza hivi.
Inawezekana wewe unaangalia zaidi mechi za Yanga, lakini nenda kaangalie mchezo wa Pamba dhidi ya Azam. Refari alikuwa ni Tatu Malogo. Tatu Malogo mpaka leo mimi namlani kwa kukataa goli la Pamba.
Ilitokea faulo pale.
Nenda kaangalie mchezo wa Simba dhidi ya Azam msimu uliomalizika Oktoba 27. Kipre Junior anafanywa faulu ndani ya D na Iniki Ononga. Refa Ramazan Kayoko anasema twende. Nenda kaangalie mchezo wa marudiano Simba dhidi ya Azam. Shomari Kapombe anamfanyia faulu Kipre Junior ndani ya 18. Refa Ramazan Kayoko anakuambia twende. Ukienda ukiangalia historia ya nani? Ya Herisasi, Herisasi amefungiwa mara nyingi kwa kuipa faida Yanga.
Shabiki yenu.
Sijui unanielewa? Herisasi kashafungiwa zaidi kwa sababu anainufaisha nini? Yanga. Kwa hiyo hili sakata la waamuzi lipo nchini kwetu na lazima ifikie wakati lazima tuseme. Mimi nimeangalia mchezo wa dabi wa juzi. Moja ya dabi kwangu iliyokuwa hovyo ni ya juzi.
Sababu zipi hizo?
Sababu ya marefari. Sijui nyinyi mtusaidie. Kazi ya Razmeni ni nini?
Kuangalia makosa ambayo ameshindwa kuangalia.
Kazi ya refari wakati ni nini? Ramazan Kayoko ule mchezo ulimshinda. Moja alikwenda kukataa clear penalty ya Kibu Denis. Sijui unanielewa? Alikwenda kukataa clear penalty ya Kibu Denis. Ramazan Kayoko alikwenda kutafsiri sheria 17 za mpira, tukio lilofanywa Prince Dube na Brazaki Hamza yule. Alishindwa. Alikwenda kushindwa kutafsiri sheria 17 za mpira kwa tukio la Kennedy Musonda. Ndio maana nikakwambia 30% marefari wanazinufaisha Simba, Yanga na nani? Na Azam. Mwambie Zaka za kazi asilalamike. Aende akafanye review ya mechi ya nani? Ya Pamba dhidi ya Azam.
Zaka na makala zake zipungue kidogo.
Amenatuchosha. Anatuchosha. Kila siku analalamika yeye. Kila siku Yanga anabebwa, Simba anabebwa. Yeye aende akaangalie.
Naye mnufaika kumbe.
Namba moja.
Umemgeuzia kibao Zaka tena.
Sio amegeuzia kibao, si wao si ndio wenye Azam yao? TV si zao. Aende akaombe ile mechi. Lakini lazima nyinyi muelewe. Wanaonufaisha hawa waamuzi ni Yanga, Simba pamoja na Azam. Wanaonufaisha hawa waamuzi ni nani?
Yanga.
Toa sauti, Yanga, Simba na Azam. Yaani haiwezekani kila mechi ya Simba na Yanga, Azam na Yanga, Azam na Simba ndio marefari hao wawe kwenye kikaango.
Kumbe tuwabadilishe na wa marefari.
Tuwabadilishe vipi na ndoa kwetu?
Kuna wale ambao wachanga lakini hawapewaji nafasi. Wanasema wadogo sio wapewi.
Kama nani mchanga?
Si hao kina Tatu Malogo.
Tatu Malogo mchanga. Ana misimu mingapi kwenye ligi? Si ana beji ya FIFA hapa? Mdogo huyo. Hawa ni marefu wa maelekezo. Yanga shinde, Simba shinde, Azam washinde.
Kwani Dosa, hawa waamuzi wanamilikiwa na nani?
Waamuzi mimi ninavyofahamu watakiwa wamilikiwe na bodi ya ligi. Sawa? Unataka kusemaje hapa?
Mimi nimekuuliza wanamilikiwa na nani?
Wanamilikiwa na bodi ya ligi.
Sio TFF.
TF na bodi ya ligi inamilikiwa na TFF.
Sasa ili tumalize hii migogoro ambayo imekuwa ikitokea, wewe unatamani nini kifanyike juu ya waamuzi?
Sijui hata nisemeje kwenye hili. Lakini bado naamini tuna safari kubwa sana. Tunafahamu changamoto ya waamuzi ni dunia nzima. Lakini kwenye nchi yetu is too much. Yaani kuna nyakati nyingine mashabiki tunatamani tuingie uwanjani tuvamie waamuzi. Hey. Kuna siku moja itakuja kuwezekana hapa nchini kwetu. Unaona Italy kule? Unaona ligi ya Amerika Kusini kule? Mpaka sasa hivi ukiangalia mechi zao uwanja umewekwa wavu. Hii yote kwa sababu mashabiki wanachochwa na maamuzi ya waamuzi.
Hao ambao wanachoshwa, umesema kwamba wanufaika wakubwa Simba, Yanga na Azam. Hizi timu nyingine ni kama hazina mashabiki.
Hizi timu nyingine ndo zinaozidi kwa kunyongwa. Kwa sababu ili Simba apate pointi 3 lazima zifunge hizi timu ndogo.
Sasa nani wa
Ili Azam apate pointi 3 lazima akazifunge hizi timu ndogo. Sasa kama refa asipopata maelekezo atashinda?
Na maelekezo yanatoka wapi?
Wewe elewa kwamba hawa wanapata maelekezo.
Maelekezo ya nani Dosa?
Yaani hapo kama unatuacha njia panda.
Bakini hapa hapa njia panda. Hapa hapa njia panda nyi bakini. Lakini lazima tupaze sauti na lazima tukemee maamuzi ya waamuzi wetu nchini. Leo mtu kama Ramadhani Kayoko afikisha hata miaka 30. Lakini angalia maamuzi ya hovyo anayofanya. Tatu Malogo ile pale. Mwanamama mdogo tu, lakini angalia maamuzi anayoyafanya. Bado hajakimbia kilomita za kuchezesha mpira, kachoka namna hiyo. Tufanye kazi kubwa. Marefari lazima wakae na bodi ya ligi kama ndo wanawamiliki hivi sasa. Lakini kama TFF ndo wanawamiliki marefari, wakazungumze nao
kwamba kuna siku hawatochomoka uwanjani.
Wakikosa uwanjani, nje ya uwanja. Wakikosa nje ya uwanja, mitaani. Mimi nilimsikia shabiki mmoja wa Simba alikwenda mbali. Anasema ilipofikia wana Simba tusimuuzie bidhaa yoyote Ramadhani Kayoko. Naona chuki. Wana Simba wanasema ilipofikia tusimuuzie bidhaa yoyote Ramadhani Kayoko, hakika ametuumiza. Kwa hiyo kile ni kisasi ambao wameweka kwenye chuki zao. Kwa hiyo lazima itafikia kipindi Ramadhani Kayoko aende akatembee na wale bodyguard K4S wale. Yuko itafika huko. Lazima tuseme hivi vilabu vinanufaika na waamuzi. Leo Pamba yuko chini ajinusuru kushuka daraja, lakini yeye mwenyewe akikumbuka na pointi 3 alizikosa dhidi ya Azam.
Lakini mechi ligi bado mpaka mechi ya 8 naambia mtu ana
Bado mechi ngapi?
22.
Mzunguko wa kwanza una mechi ngapi?
15.
Kwa hiyo bado mechi ngapi mpaka sasa mzunguko wa kwanza?
Kama 7.